Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oye, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, wakati mwingine mzuri zaidi. Mbele yako ni Robby Platnumz. Tunamfahamu kama Robby Platnumz na tulikuwa tunamfahamu kama shabiki wa Diamond Platnumz, lakini saa hizi tunaweza kumuona kwenye maneno ya kuambiwa, so mambo yanazidi kupanda. Kwanza tutabidi tusimame naye kwanza kwa Diamond Platnumz. By the way, bro, inakuwaje?
Fresh ndugu yangu, sijui mnakuwaje.
Niko safi, na sisi tumekufahamu kwa muda mrefu sana kama shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki mkubwa kabisa mpaka kuweka Robby Platnumz. Diamond Platnumz ana nafasi gani kwanza kwenye maisha yako?
Diamond ana nafasi kubwa sana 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 kwenye nafasi maisha yangu. Yaani napozungumzia nafasi kubwa, na maana unapokuwa duniani nasema wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mama yangu, wa tatu naweza kumweka Diamond pamoja na Kitale. Hao wawili wote wapo sehemu, yani wapo sawa. Naweka sehemu moja Kitale na Diamond kwa sababu wote wana nafasi kubwa sana. Kwa sababu Kitale asingenijua mimi bila Diamond. Mi Diamond first time najuana naye, mi nilikuwa naendesha bajaji. Nilikuwa dereva bajaji. Ila yani nirudi kabla ya kuwa dereva bajaji, yani mimi hamna msanii nilikuwa namchukia kama Diamond. Kiukweli yani kipindi namchukia Diamond kulikuwa hamna Alikiba, hamna nuko pana wasanii wengine Alikiba ipo kima, nilikuwa namchukia. Lakini ilikuja kufika kipindi sijui hata ilikuwaje, ngaje kujikuta nampenda tu Diamond. Nilipoanza kuendesha bajaji nikajikuta yani picha zake anazopiga, nikaanza kufuatilia maisha yake. Diamond ametoka kwenye familia duni, yani unajua alikuwa anaokota makopo, sijui alikuwa anapima siso, kasimkana shai kuuza mitumba. Lakini nikaja nikaangalia mbona saizi amekuwa ni mtu mwingine ambaye unaweza kwenye list ukitaja mambo watu wenye hela na mafanikio yumo. Nikimwangalia yule ambaye labda mimi nilikuwa namuona yupo, lakini hawezi kuni-inspire kama anavyo-inspire Diamond. Kwa hiyo ikabidi nikaanza kuwa fan, yani nikaanza kuwa shabiki wa Diamond ambaye atani-inspire mimi kutoka kwenye maisha magumu nilionao na kutokukata tamaa, kupambana, aidha kwenye mziki, aidha kwenye movie, aidha kwenye kutafuta kawaida. Usikate tamaa, endelea kupambana, kuna siku utafika. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kuwa shabiki wa Diamond. Bajaji yangu nikawa yani sijawahi kuendesha bajaji miaka miwili. Ile bajaji naendesha mwaka mmoja, ikianza kuchoka naacha. Kwa sababu mimi nilikuwa dereva bajaji lakini sharobaro. Bisho. Kwa hiyo ni bajaji yangu mimi ukikuta nje na mapicha ya Diamond, ndani na mapicha ya Diamond, hivyo ikawa inaenda hivyo. Sasa kuna siku nakumbuka nilimpakia Nay ni wa Mitego. Akawa amepanda, akaniambia wewe hii bajaji Diamond ashawahi kuiona? Kipindi hicho na Diamond ni washikaji sana. Hajawahi kuiona. Akaniambia nigie namba yako. Nikampa namba yangu. Hakuwahi kunitafuta, lakini kuna siku nikawa nimepita maeneo ya maskani ya Tip Top Connection pale, nikawa nimemkuta Babu Tale. Babu Tale akawa ameniona akaniambia njoo njoo, ananijua lakini siku akaniambia njoo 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 tupige picha leo, nataka nikupe shavu leo, ni post Diamond akuone. Nikamwambia poa. Kweli akapiga picha na mimi, Diamond akaiona. Alikuwa baada ya wiki moja kulikuwa na tamasha linafanyika Mlimani City la Zari White Party. Babu Tale akanipa kompe, akaniambia hii kompe njoo, mimi nitakuunganisha na Diamond na bajaji yako njoo nayo. Kwa ile siku imefika saa 3 mimi nikawa nimeenda pale. Nafika getini tu namkuta Babu Tale yupo getini hapa mwanzo kabisa. Nakuta kwa Babu Tale yupo na Akil Saleh na Kifesi. Akanambiaje, hebu tunaomba hawa watu wawaishi fast, kuna hoteli fulani hivi siwezi kuitaja jina, ipo maeneo ya Masaki. Wawaishi fast waende kule, wanatakiwa kumshoot kwanza Diamond kule kabla ya kuja huku. Nikawaisha paka pale, nikafika, nikawashusha mimi nikarudi huku. Kurudi huku mimi nikaingia ndani. Naingia ndani nikakutana mtu wa kwanza, nikakutana na Nay ipo ndani. Bah, mwanangu bora leo umekuja fresh, yani leo zami ndo nakukutanisha naye. Nikamwambia poa. Ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram 2013 picha ipo ambayo nipo mimi na Diamond. Tena Diamond ndo kashika simu kapiga na mimi selfie. Nay ndo alinishika mkono akanipeka paka pale, akamwambia bana, unamwona udogo udogo anaendesha bajaji afu anakukubali kinoma. Diamond akafurahi, akaniambia fresh mwanangu, simu yako iko wapi? Akachukua simu yangu akaandika namba yake. Akaniandikia namba yake afu akaniambia nitafute, afu akachukua simu akapiga selfie kama mbili hivi. Nilipotoka pale mimi nikakaa kama mwezi. Ile namba ni ya WhatsApp. Lakini ukituma message, unajua Diamond alivyo, ukituma message yani namba alizo save ndo huwa anajibu message zao. Kwa mimi kwangu kule hana. Kwa hiyo nikituma message hajanijibu. Ikaja kutokea siku nipo na mshikaji wangu mmoja akaniambia bana, mimi naenda kwa Queen Darleen. Nikaenda naye kwa Queen Darleen akaiona ile bajaji. Da mwanangu kichwa kashaiona bajaji. Nikamwambia sijui. Ah mwanangu bajaji yako umetisha kinoma, sasa sikia nini? Twenzetu Sinza, kipindi hicho ofisi yao ipo Sinza huku nyuma huku.
Nikaenda mpaka Sinza pale, kwa bahati nzuri kwa tunamsubiri kipindi imetoka nyimbo ya ilikuwa imetoka nyimbo ya Nana. Tukamsubiri pale, kwa ndio kashutiwe video nyingine tena. Tukakaa pale tukamsubiri akutokea ile siku. Dalina kwa anakaa Kinondoni. Akamwambia Robby, twenzetu nipige Kinondoni afu nige namba yako. Kesho mimi nakupigia tena, nakuja tena tukutane naye tena. Kweli kesho yake mchana kuja saa 6 akanipigia simu Dalina, nikaenda Kinondoni, akaniambia mimi siendi lakini tangulia na madensa, sisi tutakutana kwenye video. Nafika Sinza tu pale getini namkuta Diamond kakaa nje getini anachezea simu. Afu mimi naingia pale na bajaji, afu ina muziki mkubwa, afu napiga nyimbo yake ya zamani, nyimbo fulani kama ya kurap rap ipo na Chidi Benz. Nafika pale alivyosikia akawa anatingisha kichwa, anaangalia bajaji hivyo, andiko sio Wasafi, sio Diamond Platnumz. Kaingia ndani kaona, akafurahi sana, akachukua simu yake, akachukua video, kaichukua ile bajaji, afu akada, bwana bajaji hizi hapa ndo bajaji za kupanda town, kwa hakikisha namcheki mwanangu Robby, Robby njoo, tukapiga naye pale, afu nikaingia, akaniambia twenzetu ndani. Tukafika ndani ndo naongea naye mambo mengi sana. Akaniambia mimi nataka niwekeze kwenye bajaji lakini shoga kwenye pikipiki wakanizingue na kuwaje. Nikamwambia wewe toa bajaji tutafanya biashara. Akaniambia basi fresh, ngoja kuna mipango nini, kika fresh tutatoa bajaji. Imeenda tangu siku ile akawa sasa pale ndo akalinipa namba yake ambayo hata ukimpigia unampata. Akaniambia chukua namba hii, chochote wewe nitafute. Kweli mimi nikawa nikiwa na shida 50,000 laki nipigie bana Nasibu, bana nimekwama na shida 50,000. Poa poa nakutumia, anatuma. Ikawa imeenda kwa ni mshikaji, tatizo lolote mimi bana kodi imeisha bana Nasibu ananipa. Kwa hiyo maana ule ushikaji ukawa umezidi, afu yani nikawa nimezidi kumweka kwamba huyu ni mshikaji ambaye ni muhimu. Nachokifanya mimi sometimes njiani mtu anakuwa, wewe nini unamshobokea mapicha picha ya nini, wewe ana faida naye gani? Nikawa siwaambii kwamba mimi napata kitu fulani, naambia mimi mwanangu namkubali tu. Watu wanakutukana wanakejea, mimi namkubali tu. Ikafika kipindi nakumbuka ikatokea siku moja nilikutana na dada mmoja hivi anafanya kazi kwenye media nini Ashamanga. Akaniambia Robby, nahitaji kufanya interview na wewe. Nikamwambia poa. Nikaenda kule kwenye radio yao nikafanya nao interview. Nilivyokuwa nimekaa pale nilipewa interview ya masaa 3. Baada ya kutoka pale kuna kitu nikatafakari. Mimi naendesha bajaji. Huyu dada kaniita kanipa interview masaa 3. Kwa mimi upeo wangu mdogo, tangazo moja kwenye redio dakika moja nalipa zaidi ya mamilioni ya hela, lakini mimi nimepewa interview masaa 3. Huyu dada kuna kitu gani labda amekiona au amejisikia nini? Nikakanga tafakari. Sio yeye, redio nzima mimi nairudishia nini? Interview masaa 3 mtu anakupa wakati tangazo nalipa mamilioni ya hela. Mimi nilichofanya tu zile picha za Diamond nikawa nimetoa zote na matangazo yote, nikaeka watangazaji wa EFM wote. Watangazaji na mbele nikaandika EFM 93 nikapiga namba pa nikawa na afu akawa ya kuiona. Siku nipo njiani nakutana na Majizo. Majizo, mwanangu umetisha sana sijui nini, fresh, poa. Shona nini? Njoo tafuta siku uje ofisini tuongee. Ame sikumtafuta nani? Nikaona mpaka nifike pale mtafuta, unajua watu kama wale mpaka nipate nikakausha. Sasa kuna siku nipo napita njiani hivi nakatiza barabarani hivi. Nyuma yangu kuna Noah ikanipita ile Noah. Noah kunipita jamaa akashusha kioo. Kushusha kioo Kitale. Kitale, mwanangu umetisha sana mwanangu. Sema nini nitafute? Nikamwambia poa. Sasa kuna siku mimi nimekaa nimemkuta Magomeni pale amepata pancha. Sasa tairi anataka ifungua, ana spare anataka kazibe ile tairi. Mimi nilipofika pale nilipomkuta kama mwanangu ushanikumbuka, kama nakukumbuka mwanangu. Nikamwambia poa, fungua tairi. Akafungua tairi kanigea, nimeenda kuziba pancha, afu nilivyorudi anuza shilingi ngapi mwanangu? Nikamwambia usinilipe, wewe nenda tu. Kweli akaondoka. Alipoondoka kuna siku nyingine tena nikaja nikakutana naye maeneo ya kwa Dick Sound tena. Gari yake inazingua. Nikamwambia mwanangu mimi gari inazingua lakini naenda Sinza. Nikamwambia poa twenzetu, tukaenda Sinza, nikamsubiri nikarudi naye shilingi ngapi? Nikamwambia mwanangu usinilipe, fresh mwanangu. Mimi shabiki wako. Mimi nikaondoka hajanilipa. Asa ile video kumbe siku ile alivyonipita na gari yeye alichukua video ya bajaji kipindi mimi naendesha. Akawa ameipost sasa bajaji. Huyu mshikaji mtu fresh sana nini mwanangu nimekutana naye siwezi kuzungumza nini lakini mimi nakuahidi mwanangu nitakurudishia zaidi ya hichi ambacho wewe umenionyesha. Kweli kabisa kama siku kadhaa akani DM Kitale. Oya mwanangu upo wapi? Nige namba yako. Nikamwandikia namba yangu akanipigia Robby. Na shida na wewe njoo Kigamboni. Kweli mimi nikaacha bajaji nikaenda baki Kigamboni. Nikamwambia sikiliza, sisi tuna tamthilia tunafanya. Sawa, mimi nataka wewe uwepo kwenye tamthilia, unaweza kuigiza? Nikamwambia sijui, nitajaribu. Ndio kwa mara yangu ya kwanza sijawahi kuigiza movie, sijawahi kushoot kwenye nyimbo wala kufanya nini. Kamera inawekwa mbele, mimi naanza kuigiza, ndo scene yangu ya kwanza. Lakini mimi sikuwa serious kama ambavyo yeye, kumbe yeye tayari kashakuwa serious kwamba baadaye ananiambia unaona vitu ulivyovifanya vile, ubinadamu ndio unatakiwa vile, sio kila unachokifanya unafanya. Kwa hiyo wewe kile ulichokifanya kwangu ni azina, sasa mimi nataka nikurudishie, nitakachofanya mimi nahakikisha wewe unafika mjini na kutengeneza wewe unakuwa star. Nikamwambia sawa, nitashukuru basi, ndo mpaka leo unavyoona kama hivi. Kwa hiyo ni story ilianzia kwa Diamond mpaka nakuja kukutana na huyu, ni chanzo kilikuwa ndo hivi kama nilivyokuelezea.
Sasa hizi nimekuona pia ni mtu ambaye uko karibu sana na Rayvanny. Bado ni cycle ile ile ya Diamond anayekuunganisha na watu wengine tena?
Kipindi mimi nipo yani mimi nilikuwa kwanza ni shabiki wa Diamond, kipindi Diamond yupo kama Diamond ana madensa wake na mameneja wake. Lakini inaanzishwa WCB, mimi Diamond ni mshikaji wangu. Wanaanzisha lebo ya kuanza kutoa wasanii, Diamond ni mshikaji wangu. Yaani kuanzia hata nyuma ni anaanza sijui kina Harmonize anaanza kutolewa nini. Mimi nilikuwa na mshikaji mimi nyumbani, mama yangu ana gari lakini gari mama yangu haitumii. Mimi naiba gari asubuhi tu nazima simu naenda kwa Diamond. Kipindi hicho ndo shaanza ofisi mpya za WCB, naiba gari mimi nazima simu naenda kukaa nao pale. Yani project zote zile Diamond nenda huku nini na Momo wale wanatia mafuta tunazunguka nini fresh najitolea. Yani nafika kipindi mimi nagombana nyumbani na ndugu zangu na wazazi wangu kwa sababu ya nani? Mapenzi yangu na Diamond. Kwa hiyo kama kipindi na maana pale tayari Harmonize kashajua huyu mshikaji wake Diamond, kawa mshikaji Rayvanny anajua mshikaji wake, anakuja Mbosso, sijui anakuja kina Lava Lava, kina wote wanajua huyu ni mshikaji wetu, huyu ni mwanafamilia wa WCB. Kwa hiyo sasa imenipelekea ile watu wote wanaokuja sio kina Lava wote ni washikaji zangu. Lakini kwa sasa hivi Rayvanny amekuwa mshikaji zaidi ya kuwa ule sijui bwana mimi ni shabiki wa WCB, wewe ni familia yangu mimi. Ndio maana nikafika kipindi kuna tamasha linatakiwa kufanyika Mbeya la Homecoming. Rayvanny akamwambia mwanangu inabidi wewe utangulie Mbeya. Alpha hiyo hapo nenda kaeka sticker nini ondoka. Mimi nimeondoka Mbeya na wiki mbili kabla ya tamasha nipo Mbeya. Update zote zinatokea, matokeo yote yani mimi ndo niko Mbeya mpaka narudi hapa. Yani mpaka naongea na hivi sasa hivi hapa ni Ray muda wote. Yani ananifanya zaidi ya mshikaji, nishakuwa mwana familia. Lakini sio kwamba nipo pale tu kwa sababu labda Diamond tulisema kuwa nayo, hapana. Inawezekana hata yeye Rayvanny ashaona bana huyu ni mshikaji wake Diamond lakini ana umuhimu, ni mshikaji wake Diamond lakini yani kuna vitu vingi mtu anakuwa anakuchunguza wewe ambavyo vijui, ndo kama labda Kitale kipindi mimi nenda sehemu fulani na bei gani house nilipe. House nilipe, kwa inawezekana na hata Rayvanny inawezekana ashafanya vitu hiyo, afanya research hiyo kama basi Robby ndo awe mshikaji.
Umezungumzia kwamba ubinadamu wako pia ndio umekuunganisha na watu wengi sana. And of course ni kitu cha msingi sana kuwa na ubinadamu. Watu wamekuwa wakimzungumzia Diamond kuwa ni mtu ambaye sio mtu mzuri sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hadeserve kuwa icon wa Tanzania. Kuna baadhi ya watu wanamzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Unaposikia maneno kama haya wakimzungumzia vibaya, wewe ni mtu ambaye unamfahamu toka yuko chini mpaka anazidi kupanda juu kila siku. Waga inakukata kiasi gani na waga unawajibuje ambapo unapata nafasi?
Yaani ninapomkuta mtu labda namzungumzia Diamond, yani nisema labda kwa sababu mimi pia na ule moyo fulani wa ujasiri, huwa nachukulia hivi vitu vipo. Huyu huyu ni kuzungumzia wewe vibaya, ukienda nyumbani kwake ukimkuta na flash tayari ana nyimbo za Diamond kwenye flash yake, lakini akiwa nje anamzungumzia vibaya. Ina maana huyo ana chuki zake nyingine tofauti labda na kumchukia Diamond labda kwa sababu anaimba. Kwa hiyo mnapomkuta mtu anamzungumzia Diamond vibaya, mimi siwezi kuchukia wala kumind. Na hata saa nyingine nikikuta vile siwezi hata kubishana naye. Kwa sababu siwezi kujua kwa nini amemchukia, kwa nini anasema ni mbaya. Kuna mtu anakuambia eti oh, ajitangaze yeye, anajitangaza yeye, atangaze nchi. Diamond jana kaperform kwenye utoaji wa tuzo Misri, na maana pale wanasema ni kutoka Tanzania. Sasa unasemaje hivyo? Huyo huyo unamkuta amezungumza hivyo kwamba Diamond aisaidie Tanzania, unakuta kesho yake akiitwa kwenye interview kwenye media ya Diamond anamsifia. Lakini wiki mbili nyuma alimponda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari naviona na vijua vipo, huyu anaongea kwa sababu labda anatafuta, inawezekana kawa anatafuta kiki, inawezekana labda ana chuki zake nyingine binafsi, lakini sio kwamba eti unasema Diamond hakuna anachokifanya, si kweli.
Miaka 10 ya Diamond haukuwepo kwenye trend, lakini najua ulikuwa na mishemishe zingine ulikuwa unazifanya. Wewe kama shabiki wa Diamond unazungumziaje miaka 10 toka anaanza, kila siku anazidi kupanda? Miaka ya Diamond unaizungumziaje?
Miaka 10 ya Diamond nimesema mimi nikiwa kama kijana ina inspire mimi kutokukata tamaa na kutokuwasikiliza watu wa pembeni au wa nyuma yako wanazungumza nini. Ingekuwa Diamond anasikiliza watu wa nyuma au wa pembeni yake wanazungumza nini, asingefika pale alipofika. Kwa hiyo ni kwa vijana wengine wote ambao tunatafuta ile tuichukulie kama ndo, yani ndo changamoto, usikate tamaa, pambana. Diamond alikuwa anaishi Tandale, mshikaji wangu anauza mitumba. Leo hii ukizungumzia mabilionea Tanzania Diamond yumo. Umeelewa? Ukizungumzia kijana aloajiri wafanyakazi wengi Tanzania Diamond yupo. Kwa nini asikuinspire wewe kijana kwenda naye kwamba usikate tamaa, pambana utapata? Kwa hiyo ni miaka 10 ya Diamond mimi kwangu ni changamoto kwamba mimi naanza sasa hivi. Nishaamua bana nafanya movie. Huu ndo mwaka wangu wa kwanza 2019 umeisha na kuja na 20. Ni waahidi tu kama kuna mashabiki, kuna watu wananifuatilia, basi kuna vingi sana vinakuja. Ni waahidi wallahi na hapa vingi vinakuja kutoka kwangu. Kwa sababu kwanza kuna watu wengi ambao naamini wanaweza kuniwezesha kunifikisha, kuanzia mapromota, kuanzia matajiri, kuanzia wasanii, naamini wapo watu watanisupport na mashabiki pia naamini wapo. Kwa hiyo ni ahidi tu, ni miaka 10 ya Diamond, kuna siku na mimi nitakuja kuzungumzia miaka 10 ya Robby.
Amini hivyo.
Robby pia ni mtu ambaye ameonekana kwenye tamthilia ambayo sio tamthilia ndogo kwa Tanzania, naweza nikasema ndo tamthilia namba 1 na ishaanza kuvuka mipaka saizi. Kuna watu kutoka nchi mbalimbali, ukipita kwenye comments pale YouTube mnapokuwa mmechapa tu video yenu, kuna comments za kutoka nchi tofauti tofauti wakizungumzia tamthilia yenu. Kuwa kwenye maneno ya kuambiwa, nafasi uliyopewa tu ile, wewe unaipokeaje nafasi ya kuwepo tu moja ya mtu aliyecheza kwenye maneno ya kuambiwa, unaipokeaje nafasi ile?
Nafasi ile mimi nimeipokea kwa mikono miwili, ndio maana kila nikikaa nikiongea na Kitale huwa naambia ndugu yangu, kuna Mungu, kuna mama anaifuata ni wewe, na nakuombea kila ninapoomba dua juu yangu mimi na wewe lazima nikushirikishe. Imefika kipindi mimi nimetangulia kama issue ya Rayvanny, nimefika Mbeya, kwenye gari tupo wengi, yani unajua kuna kina Calypso, kuna watangazaji wa TV, lakini tukishuka pale utashangaa labda sana sana umemuona mtangazaji afu ndo yeye, ndo Robby, ndo yeye maneno kuambiwa. Imefika kipindi mimi nashuka sehemu nazungumza vile, sio mimi, ni Kitale. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kila nitapokaa nitakuwa namzungumzia Kitale popote ninapokwenda nazungumzia Kitale. Nitamshukuru na kumwombea Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu yani achilia ambalo ukisema sijui kwamba kuna comment za nje ya nchi, nje ya nchi sijawahi kufika, lakini nimefika Arusha, nimefika Tanga, nimefika Moshi, nimefika Mbeya, kote ni tamthilia inazungumziwa. Ule kuna mtu atakuja atakwambia bana, tamthilia yenu mnaika YouTube, kuna watu wanakaa mikoana na simu ndogo. Asikwambie mtu mwanangu, kitu cha kwenye social network kinaenda kushinda kitu chochote kwa miaka hii ya sasa hivi. Amini ninavyokuambia. Mimi tumefika Mbeya, tumeenda Mbeya vijijini. Utakuwa Mbeya vijijini wana smartphone wale. Lakini inafika. Kwa hiyo chochote yani Mungu akishapanga hichi kiende kinaenda.
Nafasi uliocheza pia kwenye maneno ya kuambiwa ni nafasi ambayo kuna ushirikina fulani hivi. Na nilipo juzi juzi hapa kati naangalia nikawa nacheka sana ile me me. Ushirikina ni vitu ambavyo umewahi kuvifanya.
Ushirikina siwezi kuvizungumzia sana ndani ya life yangu mimi kwa sababu mimi naamini ni vitu private, lakini ukirudi kwenye tamthilia maneno kuambiwa, ukizungumzia ushirikina, yani nini maana ya tamthilia maneno ya kuambiwa? Yaani ukilishalitafakari ile neno, ukisikiliza ile nyimbo ambayo imepigwa mle maneno kuambiwa inavyoimbwa, basi utatambua kwamba maisha halisi wa Tanzania wanaoishi haswa wale ya chini ndio yapo mule kwenye tamthilia maneno ya kuambiwa. Kwamba wewe unafanya kazi kama saizi unahangaika unatafuta interview, lakini kuna mtu kesho kesho kutwa atakuona unakula vizuri unalala pazuri, anakuchukia wewe. Sio kwamba unamuinspire na yeye atafute, ila yeye anakuchukia na kuanza kutangaza yule mchawi sasa hivi maisha anayoishi yule sio. Sema mimi sikubali, mimi naenda kumloga yule. Kweli yule anafanya vile, anaenda kukuloga wewe. Anapoteza muda, anapoteza pesa zake kwa ajili ya kukuloga wewe ufeli. Badala kwa ule muda utumie kutafuta ili na yeye kama wewe anatumia muda wake kukuloga wewe. Ndio tamthilia yetu na vitu vingine ndio maana kuna ushirikina, kuna kupigana, kuna kuchukuliana wake kwa ajili ya kutumia maneno tu. Mtu anakuja aleta maneno, anachukua huku, anachukua huku. Ndio maisha halisi ya Watanzania wanaoishi. Ndio mimi na maana kwamba naamini tamthilia ile imeenda na itaenda kwa sababu ndio maisha tunaoishi sisi. Maana ile tamthilia ni kuzungumzia na kuelimisha maisha ya Watanzania wanavyoishi.
Tamthilia ile imejawa na mafunzo. Sometimes mtu anaweza akawa anaigiza kitu lakini akawa anahisi afunzi, ila baadaye akaja akakaa akaangalia mwenyewe anajifunza. Ukikaa ukiangalia tamthilia ya maneno ya kuambiwa, ni funzo gani unalipata kama kijana ambaye bado unazidi kukua kwenye tasnia yako ya kazi na vitu vingine?
Yaani kuhusu tamthilia maneno kuambiwa, ambacho mimi kitakuwa kinanifanya au kinanifundisha, kwanza kuishi na watu vizuri. Kwa sababu leo mimi nimekutana na wewe leo hapa unanifanyia interview, sijui kesho kesho kutwa ngoja kukuta wapi. Inawezekana kesho kutwa kwa una media yako wewe. Lakini leo umenikuta hapa Robby, tufanye interview, nimekukatalia, unalieka lile rohoni. Anavimba kwa sababu kashaonekana kwenye sini 8 20 za maneno kuambiwa, ananivimbia mimi kwa sababu mimi nipo kwenye social network. Lakini sijui kesho kuna nini. Kwa hiyo yani kilichojifunza kule cha kwanza ni kumheshimu kila mtu, awe mbaya awe mzuri, wewe mheshimu. Yeah.
Oh, yeah. Mwaka 2020 tarehe 8 leo, plans gani Robby kama Robby ulizonazo kwa sasa kwenye tasnia yako ya uigizaji pamoja na vitu vyako vingine ambavyo bado haujaviweka public? Maybe kuna vitu vyako umevipanga lakini mwaka 2020 ndo unataka kuviachia. Unaweza ukawadokeza kidogo mashabiki wako wafahamu vitu gani ulivyoandalia mwaka 2020?
Mwaka 2020 cha kwanza au project ambayo ipo karibu ni project ya movie 2 kutoka kwa Kitale. Yaani niwaibie tu siri ambacho hamkijui. Kitale ana movie nyingi sana ziko ndani.
Kwa hiyo yani kwanza yule mimi tayari pale ashanipa fundisho. Kabla ya kutoa movie hata moja, kwanza una nyingine ngapi ndipo utoe moja. Kwa hiyo ni waahidi tu yani kwanza Kitale ana project zake kuachia movie nyingine mbili ukiachilia tamthilia Maneno ya Kuambiwa. Pili, mwaka huu hautoisha pia mimi kama mimi nitaachia movie zangu. Sijajua ni ngapi lakini tutaangalia muda kama utaruhusu, lakini kuanzia sasa 2020 inagawanyika. Kwa hiyo kama inagawanyika ina maana vitu vyote vinawezekana kufanyika.
Oh, yeah. Robby, wewe ni mshabiki wa muziki wa aina gani? Tukiacha ushabiki wa WCB, labda unampenda Rayvanny, unampenda Diamond, ni mshabiki wa muziki wa aina gani?
Mshabiki wa muziki mzuri, muziki unaoelimisha, muziki unaochezeka. Yaani ukishakuwa kwenye hivyo vitu vitatu, yani uwe mzuri, unaelimisha, unachezeka, mimi nitaupenda.
Mwaka 2019 kurudi nyuma kote huko, nikikwambia unitajie wasanii watano ambao unasema kwangu ni the best mimi kama Robby, unaweza kutajia nani na nani?
Wasanii ambao ni best mwanangu wapo wengi.
Kwako watano.
Wapo wengi.
Watatu.
Wapo wengi sasa kufanya watatu na maana bado ndo umezidi kupunguza, wapo wengi sana ise, wengi sana. Alafu kingine mimi nipo karibu na WCB, WCB ni washikaji zangu lakini nasikiliza nyimbo nyingi sana. Yeah, zote na nawasupport na wasanii wapo wengi. Chila WCB kuna wasanii wa Singeli, kuna wasanii wengine. Yaani tayari nishakuwa na fan base fulani kwamba kwa hiyo na wao pia bana mwanetu. Kufika kipindi mtu akakutumia nyimbo yake WhatsApp, mwanangu support, na maana hata kama sio shabiki wake inabidi nimsupport. Kwa hiyo inawezekana nikawa sio shabiki yake lakini ile ngoma pia ikawa nzuri. Ndio maana nakwambia ni wasanii wengi, siwezi kutaka kuwataja majina.
Kumaliza maliza, labda una neno gani la kuambia mashabiki wa Robby Platnumz?
Mashabiki wangu ni waombe tu, kwanza niwashukuru kwa kunisupport. Ni jambo kubwa sana, unafika sehemu mtu anakuambia da kaka nimekufananisha ndo wewe. Najisikia raha sana, najisikia raha sana. Kwa hiyo naomba mnapokutana na mimi popote tuniambie, niulize, nisimamishe, mimi siringi, sina tatizo, niombe. Taka selfie tutapiga, kama una smartphone utatumia yangu, utanipa namba nitakutumia. Kwa hiyo niwaambie tu nawapenda, naomba support yenu zaidi na zaidi, kuna mambo mengi mazuri zaidi yanakuja kutoka kwangu.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.